Pale around.
Nini mifugo?
Ni ukweli? Eh.
Ukijua kuzihandle ni watu wajui kuzihandle. Unaweza kuta maybe hata hizo mifugo zinaifanyia kelele.
Alright.
So hizo mifugo ni kelele, of course zitazivamia.
Okay.
Kwa mfano wewe saizi una mbuzi pia katika shamba lako kule Malindi.
Yes.
Labda umefanya nini ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mvurugano baina ya wale nyuki na mbuzi?
Mbuzi nimeziweka mbali sana.
Ah,
Vitu zenye nimeweka karibu ni mananasi
na nyuki.
na nyuki, but mbuzi nimeziweka mbali kwa sababu ya kelele, hazitaki kelele.
Ah.
Kwa hivyo ukitaka amani pale katika nyuki wako kuwe tu kimya.
Ukiwa kimya,
Alafu umesema ujue kuzihandle. Unamaanisha nini pale?
ujue with time utajua kuzihandle, utajua zile vitu unajua, of course ukizihandle utavaa protective gears. Hiyo ni apron, gumboots and gloves na nini ya kichwa.
Ndio.
So with that utaangalia na of course hiyo ukishajikinga hautaumwa. So in the process of taking care of them ndo utaanza kurealize the way they behave. Yeah, na utajua nini ufai kufanya.
Alright.
Yeah.
So ukishajua nyuki wako kuna asali katika mizinga yako, unavaa yale magwanda ya kwenda kuvuna ile asali.
Yeah.
Kuna process fulani ambayo inatakana mkulima aifuatilizie kuvuna ile asali ili asiweze kuwaghadhabisha wale nyuki katika njia nzuri na kutoka na kuwaacha waweze kuleta asali nyingine. What is the process?
One of the things unafaa kuconsider or unafaa pia timing, time ya kuzivuna.
Timing.
Time ya kuvuna zinavunangwa around jioni 5:30 to 7:30.
Okay. Okay.
Hizo time zinakuanga zimetulia, kama workers, zenye nimekuambia workers wanakuanga wameenda na wakarudi, alafu ni zimetulia, alafu unatumia una smoke, unazismoke.
Yes. Ndio. Ndio. Okay.
Smoke inasaidianga nyuki kutulia.
Okay.
So hiyo wakati unavuna unazismoke, una smoke, alafu ukizitoa, ukivuna, ukiweka kwa bucket or wherever you have you are putting, unaendelea kusmoke, alafu sasa unaziacha.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ni smoke gani? Kuna smoke specific ama ni moshi wowote tu?
Si moshi tu wowote, bora tu isikue, unaweza tumia some grass or the advanced one, but make sure tu isikue na moto. Moto can be dangerous.
Oh, ni moshi peke yake.
Just moshi peke yake. And then don't overdo it.
Okay.
Don't usismoke sana tena kwa sababu inaweza affect flavor ya asali.
Asali.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Alright. Kwa hivyo between saa 11:30 pale hadi saa 1, saa 1 umevaa magwanda yako tayari, nyuki wako washatoa asali, unakwenda pale na moshi wako kidogo unaweka, unachukua asali kwa bucket pole pole kistaarabu, mzinga mmoja hadi mzinga mwingine.
Yeah. Yeah. Kistaarabu. Exactly.
Hapo hapo katika, oh, endelea.
Alafu, oh sorry. Alafu, oh sorry. The reason pia nimesema jioni ni kwa sababu simewambia workers watakuwa wamerudi. Kwa sababu imagine ukifanya mchana na workers warudi wakute ukiwa hapo, wanaweza kukuvamia. So ukifanya jioni watakuwa wote wamerudi.
Okay.
Wote wako hapo.
Na wametulia, wamechoka.
So wamechoka. So uta avoid workers kukuja kupate hapo washangae.
Nani huyu?
Swali langu mimi ambalo ningependa kufahamu katika uvunaji huu wa asali, ukivuna utakuwa unaondoa ile baa pale ndani ya mzinga, alafu unaifinya ama unaitoa tu na unaiweka moja kwa moja kwenye labda ndoo uliokuwa umebeba kuvuna naye asali.
Yeah.
Kisha baada ya hapo, ningependa kujua ni jinsi gani utakavyohakikisha kwamba wale nyuki hawajaenda, watasalia katika ule ule mzinga.
Kwa hiyo ba unatoa, alafu kuna brush ambayo unatoa nayo. Unatoa alafu inatango hiyo harvester itatoa nyuki yote, alafu utarudisha ba tena yenye bado itakuwa na cob. Unakumbuka hao workers ndio walitengeneza hiyo bee cob. So ndio unakuta process hiyo afterwards itakuwa less, maybe 3 months, kwa sababu already kuna cob. They are not starting from the beginning. Yeah.
Oh, ule mzinga uko tayari yani kwa asali nyingine.
Yeah. Uko tayari, uko sasa hawaanzi mwanzo.
Hawaanzi mwanzo.
Yeah.
Mwanzo ndo mgumu kidogo.
Mwanzo ndio mgumu kidogo kwa sababu wanaanza kazi from the beginning, from the scratch.
All right.
Ili waanze kutengeneza nini, waanze kutengeneza hiyo cob, waanze kufeed, kwa sababu workers ndio wana determine queen. Queen tu ni mmoja kwa every hive.
So hao ndio workers ndio watadetermine the queen, kwa sababu wanachukua mayai kadhaa alafu wanawaifeed na sehemu na ingine inaitwa royal jelly.
Mm. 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 Mm.
So wana feed queen kama sasa tuseme kama wasita hivi wana feed, alafu mwenye atatokea wa kwanza ndio ataua wewe wengine, alafu atadominate.
Mm. Mm. All right.
Sasa unaona hiyo kazi yote ita take time, but now sasa unakuta sasa after umefanya harvest yako ya kwanza, hiyo ingine sasa itakuwa rahisi juu already wamesha form colony.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Huyo queen akifa?
Huo queen hakufangi kwa sababu hiyo chakula anapewa, he is given special food yenye nimekuambia yenye inamfanya akae to 4 to 5 years.
Mm. Mm. 4 to 5 years. Are you serious?
Yes, queen, yes. Na unakumbuka, na imagine
Nyuki anakaa miaka zaidi ya 5.
huo ni queen peke yake, huo ni queen peke yake kwa sababu drone, the male, anaweza kaa kama 4 to 6 months, but worker pia, worker anaweza kaa 4 to 8 months, but queen anakaa the longest.
Queen. Yeah. Okay. Okay. Ala.